Nimefurahi leo kuna mikopo mikubwa tunatoa mkuu wa wilaya, lakini maelekezo hayo yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kama unakumbuka kwenye hotuba zake alisema, natamani siku moja halmashauri zitoe mikopo yenye tija. Na mimi nikakuahidi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa maelekezo ya Rais tutahakikisha tunatoa kwenye halmashauri ya wilaya ya Monduli mikopo yenye tija kwa wananchi wetu, ili watoke kwenye level ya chini waje kwenye level ya kati ambayo kimsingi wanaweza kujisimamia. Na leo utaona ni jinsi gani unakopesha kwa mara ya kwanza zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo sisi yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeanza kutekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa maelekezo, na leo maelekezo sisi tunatekeleza kwa vitendo.
Naomba kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye kama ambaye ndiye kiongozi wa nchi amesimama kidete kuhakikisha kwamba sheria kwanza inapitishwa, kwamba hakuna halmashauri ambayo itakuwa na udhuru katika kukopesha kutokana na chanzo chake cha mapato ya ndani. Kazi hiyo ameisimamia vizuri, lakini pia ameendelea kutoa maagizo kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba mikopo inayokopeshwa na halmashauri iwe na tija, yaani iwe ni mikopo ambayo inaweza kufanya kazi. Na mimi nikupongeze sana mwenyekiti wa halmashauri, kwa kweli umefanya kazi kubwa sana. Kaimu mkurugenzi hapa amesema fedha ni kidogo, mimi nasema ni fedha nyingi sana kulingana na watu wetu walivyo na idadi ya watu wetu na kazi na shughuli wanazozifanya. Kiukweli hizi ni fedha nyingi sana. Hongereni sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi nzuri.
Kwanza kabisa tunashukuru Rais Samia Suluhu Hassan na halmashauri ya wilaya ya Monduli kwa kutenga asilimia 10 kwa vijana, wanawake na walemavu. Pia cha zaidi tunashukuru mkopo ile wa mara ya kwanza tuliopewaga, maana ilitusaidia sana na tulipata mafanikio makubwa na tulirudisha kwa wakati, kwa muda tuliopangiwa. Na pia tulibakiwa na mafanikio, maana kikundi sasa hivi na pikipiki 7. Ndio maana tukaomba tena tuje tuombe mkopo mwingine na hatimaye tumepata bajaji 2. Kwa hiyo tuna imani kwa tutarudisha kwa wakati.
Wakati mwingine kunakuwa na changamoto, wanaweza wakasema tunataka labda kununua bodaboda au mashine, lakini wakafika wakaenda wakagawana. Kwa hiyo hili kununua vifaa hivi nafikiri ndo mkakati wetu. Ikiwezekana hata na ng'ombe tutanunua. Na sasa hivi tuna mkakati kwamba wanapoenda kununua mifugo waende na afisa maendeleo ya jamii, asimame mnadani, ahakikishe wananunua hiyo mifugo waliotaka. Hili tu ni lengo la kusema kwamba hizi fedha wasichepushe kwa ajili ya kufanyia shughuli nyingine.
Tunashukuru pia mheshimiwa huyu wa nani wilaya ya Monduli, maana wao ndio mwenyewe ambayo wamekuwa nguzo wa kutusaidia sisi vijana tuendelee tusonge mbele. Kwa hiyo baadaye sisi tunategemea kwa tunakuwa mabosi wa kuajiri vijana wenzetu.
Kwa kweli kwa upande wa Monduli naona vijana na wanawake na watu wenye mahitaji maalum wanaandaliwa, na hilo hasa ni sehemu muhimu sana. Wanatakiwa waandaliwe, wajue kwamba kwanza cha kwanza wanaenda kufanyia nini, afu na pili namna ya kutunza na namna ya kufanyia shughuli na namna ya kuhifadhi pesa ili baadaye waweze kurejesha kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Monduli kiufasaha kabisa wanaandaliwa.
Ikiwa wanawake vikundi 7 vyenye jumla ya wanufaika 120 na wamepatiwa mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 79. Vijana vikundi 7 wanufaika 76 wamekopeshwa mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 64 na watu wenye ulemavu vikundi 2 wanufaika 7 wamekopeshwa mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 10.